Asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana. Tuko kwenye mfungo wa maombi ya kufunga na kuomba ya siku 7, na leo ikiwa ni siku yetu ya 6, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu 2026. Niko na kijana wangu Danieli ambaye ameenda kufungua kazi Dodoma, na amekuja kwa ajili tuweze kuomba pamoja na aweze kupokea nguvu kwa ajili ya kwenda kufungua kazi. Na naamini kwamba baada ya maombi haya Mungu atakwenda kuonekana kwake kwa viwango vikubwa sana. Katika maombi haya huwa napenda sana kupitia kitabu ambacho tulikipata kwenye Bible School ya kanisa la Calvary. Hichi ni kitini ambacho kina somo la maombezi, na hili somo amefundisha mwanzilishi wa kanisa la Calvary Prayer Church, Mzee Michael Raphael Shafuri. Na kitu pekee ambacho kimenifanya niwe mwombaji zaidi, siri iko kwa mzee huyu Raphael Shafuri. Ni mzee ambaye anafunga sana na anaomba sana, na mara nyingi nilitamani sana kuwa mwombaji kama yeye, na mara nyingi nikiwa katika maombi huwa napenda sana kutumia hichi kitini ambacho kwa namna moja ama nyingine kimenisaidia. Lakini leo kuna pointi ambazo alizioanisha katika somo lake la maombezi, na kuna vitu kama tuseme vitu kama viko kama vingapi hivi, kama vitano ambavyo amevioanisha katika kitabu hiki. Lakini kuna kitu kimoja ambacho cha tano pale anasema maombezi yanamleta mwombezi ana kwa ana na nguvu za giza. Maombezi yanamleta mwombezi ana kwa ana na nguvu za giza. Hii ni pointi ambayo pindi ninapokuwa katika maombi huwa ninaiona sana. Ninaona namna ambavyo unakabiliana na nguvu za giza ana kwa ana, unakabiliana na kuwa anga ana kwa ana, unakabiliana na mashambulizi. Yaani mara nyingine unaweza ukasema kwamba mbona nimeomba lakini bado kuna hili linatokea. Unaweza ukaoteshwa ndoto ya ajabu, lakini kumbe ni aina ya mashambulizi ambayo yanakuelekea. Akasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 12, anasema alipoanza kufanya maombezi ili kuyaita mapenzi ya Mungu yaliyotimia huko mbinguni yatimia hapa duniani, pande mbili zinazopingana katika ulimwengu wa roho zilianza kufanya kazi. Mungu alimtuma malaika kuja kumletea Danieli majibu, na shetani naye aliachilia mapepo kuzuia jibu lililo lisimfikie Danieli katika siku ya kwanza tu ya maombi. Siku zingine ziliendelea, ni kama Danieli alikuwa anafanya vita. Hii ni hali halisi inayotokea hata pale tunapoanza kufanya maombezi. Shetani anapinga sana maombezi. Usiombe kwa namna zote za yani anasema shetani anapinga sana maombezi, mwombezi asiombe kwa namna zote, na anatumia kila kikwazo anachokiona. Unaposimama katika nafasi yako kama mwombezi, lazima ujue kuwa upo vitani.
Upo vitani. Sehemu kubwa ya maombezi ni maombi ya vita. Tunaona hapa kuwa kwa siku 21 Danieli hakuacha kuomba japo hapakuwa na jibu. Tunasema kuwa aliatamia mayai hadi vifaranga vikatokea bila kuacha nafasi ya kupoa. Na kwa wakati alipokuwa anaomba ni wakati ambapo vita ilikuwa inaendelea katika ulimwengu wa kiroho kati ya majeshi ya Mungu na majeshi ya Shetani. Mungu alimtuma malaika Mikaeli kumtia nguvu yule malaika aliyekuwa mstari wa mbele na kuyakamata mapepo, na malaika yule akafikisha jibu kwa Danieli mwombezi. Mwombezi ni mshindi asipozimia moyo. Hichi kipengele huwa viko vipengele vingi ambavyo vinanibariki sana, lakini kipengele hichi kinanibariki kwa sababu kinakufanya uwe jasiri. Na ndio maana unakuta watumishi wengi hawatamani sana kuomba, kwa sababu wanapoomba wakikutana na vita huwa wanaacha. Kuna kipengele ambacho Mzee Marco Rafael alisema kwamba mwombezi yote anayeomba kwa vitu, yani unaomba unaacha, ni sawasawa na kuku ambaye anatamia mayai alafu anaenda anazurura, yani anazurura masaa kama 4 5, alafu baadaye tena anakumbuka anarudi anatamia. Kwa hiyo akazungumza akasema kwamba watumishi wengine wanatamia mayai ambayo yameshakuwa nini? Maviza, kwa sababu wanakuwa na maombi yasiyoeleweka, yani hawaombi mpaka kitu kitokee. Akazungumza mfano wa Yesu alipokuwa anaomba siku 40 katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Siku 40 zote shetani alikuwa anamuinda, ile siku ya mwisho akamtokea. Akasema mfano kwamba unapokuwa unaomba, shetani ndiye anaweza akatokea kwanza, maana anakuwa kama malaika wa nuru. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa kuweza kuzijua hila za nani? Za shetani. Kwa hiyo akazungumza akasema juu ya mtumishi wa Mungu kwamba kiongozi wote wa kanisa ama mchungaji lazima awe mwombezi. Asema usisubutu kufungua kazi kama hujaomba. Makanisa tunayofungua mara nyingine yanakuwa makanisa duni kwa sababu hatujaomba, hayana nguvu. Nakumbuka mwaka ambao nimekabidhiwa kuwa mchungaji, sikuangalia mazingira ya kanisa lilikoje. Nilisitisha kila kitu mimi binafsi na kuingia maombi. Niliingia maombi ya siku 7 bila kula chochote, nikawa natumia uji kwa sehemu ndogo sana. Nikaingia maombi ya siku 21 kwa kutumia tu uji tu. Nikaingia maombi mengine ya siku 40. Kwa nini? Kwa sababu nilijua kwamba nimekabidhiwa kitu ambacho kinamhitaji Mungu. Kwa hiyo wachungaji ambao mmeanza huduma ama mnaendelea na huduma, jueni kabisa kwamba mko katika vita kubwa na shetani. Nakumbuka mzee Marko alifundisha akasema kwamba makanisa mengine ya kiroho ukiondoa huduma ya usengenyaji hamna huduma hapo. Yaani wamama wakikutana watamsengenya mchungaji, wakimaliza wanamsengenya mama mchungaji, wakimaliza wanamsengenya, wakija kumaliza wanajikuta kwamba muda umeisha, wanamshukuru Mungu wanaondoka. Na akasema kwamba kiongozi yoyote lazima awe muombaji kuliko wengine wote. Yaani mpaka sasa mimi najiona kwamba bado sijaomba. Sijaomba katika vile viwango ambavyo Mungu anavitaka. Kwa sababu akasema kwamba kuna sehemu akazungumza akasema kwamba watumishi wengi wataishia kuona picha tu, maono makubwa, lakini kuyafikiria hamna. Kwa sababu gani? Sio waombezi. Umepanga mikakati mingi, maono makubwa, lakini kwa sababu wewe sio mwombezi, hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea.
Mtumishi wa Mungu akasema kwamba maombi ndio kila kitu. Kuna kipengele pale kinasema hivi, kinasema tusipoomba mapenzi ya Mungu hayatafanyika. Anasema moja ya dondoo za muhimu za kuomba ni kila siku ni kwamba mapenzi yako yatimie hapa duniani kama yalivyotimizwa huko juu mbinguni. Maana nyingine neno hili ni kuomba ni kuliita jina la Bwana. Akaandika Mathayo sura ya 4 mstari wa 26. Kwa hiyo kuomba kuwa mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani kama huko mbinguni ni sawa na kuyaita mapenzi ya Mungu yaliyotimia mbinguni tayari huko mbinguni kwamba yatimie hapa duniani vile vile kama yalivyo kama hatuyaiti hayawezi kutimia. Kazi ya mwombezi hiyo. Akazungumza akasema Mungu anatafuta mtu mwombezi. Hichi kipengele nacho nakipenda sana. Anasema Mungu anatafuta mwombezi, anatafuta mtu. Wakati wa nabii Isaya, wana wa Israeli walikuwa wamepitia hali ngumu sana iliyokuwa inavuta hukumu ya Mungu. Katika Isaya 59 mstari wa 9 hadi 16, Mungu alikuwa anakuja kwa ajili ya hukumu, na kwa kuwa hapakuwa na haki na kweli uovu ulikuwa umetamalaki, Mungu akatafuta mwombezi hata angalau mmoja, na hakupata. Mstari wa 16 anasema alistaajabu kuwa hapana mwombezi, akavaa silaha zake za maangamizi ili kuwalipa sawasawa na matendo yao. Kwa hiyo ina maana kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu anapokuweka mahali anakutegemea wewe uweze kuamua juu ya hicho kijiji, uweze kuamua juu ya huo mji, uweze kuamua juu ya hilo taifa. Lakini vitu hivi vyote vinatokana na nini? Na gharama ya kuomba. Tengeneza waombaji kanisani kwako, tengeneza vikundi vya kuomba kanisani kwako, itakusaidia. Anasema kuna kipengele kingine hapa, kinasema, anasema nikiangalia hapa ni kitini kizuri sana sana sana. Anasema maombezi hufanya jambo jipya lizaliwe. Unataka nini kizaliwe kwako? Wakati naanza huduma nilimwambia Mungu, niko kwenye maombi, nina ndani ya miaka kadhaa nataka nione kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Nikadili na maombi. Kweli baada ya hiyo miaka niliona matokeo. Niliona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninyi ambao mnaanza huduma, ninyi ambao hamna maombi, umeshikanisha biashara na huduma, umeshikanisha kazi na huduma, hauna muda wa kutafuta Mungu, huna muda wa kukaa kumtafuta Mungu, na unataka matokeo makubwa. Matokeo makubwa utayapata kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, lakini kwenye huduma huwezi kuyapata, kwa sababu kwenye huduma kunataka tumtafute Mungu. Kuna kipengele kinasema tusipoomba mambo mabaya yataendelea. Leo tuna wachungaji wengi wanaumwa, wachungaji wengi wanapita katika hali ngumu kwa sababu hawana maombi. Hichi ni kitini ambacho tulikipata kwenye shule ya Biblia na nilikipenda sana. Na ukweli natamani niombe kama mzee Marco Rafael. Natamani sana. Nilisikia ushuhuda wake namna alivyolifungua kanisa la Calvary, alivyofunga maombi ya siku 21 mpaka akapata jina Calvary Prayer, kanisa la maombi. Wana Calvary, kama tunataka kutoboa, tufate njia za huyu mzee Rafaeli. Kama kanisa lake lilipatikana kwa maombi, we hutatoboa kwa kula kuanzia Januari mpaka Disemba. Nataka nikuambie kabisa, mchungaji wa Calvary na wachungaji wengine ambao mnanisikiliza, maana wote mmeitwa na Mungu. Tafute Mungu, utamwona Mungu. Mungu awabariki sana, nikutakie kila laheri na Mungu awabariki sana.